Mfanyabiashara Rich Mitindo yeye ameendelea kuonesha mapenzi yake kwa vitendo kwa mkewe Jacqueline Wolper, mwigizaji wa filamu, na hata kama kumekuwa kuna maneno ya hapa na pale kwamba pengine labda uhusiano wao unatetereka na vitu kama hivyo, lakini yeye ameendelea kuweka vitendo zaidi, na sasa ameshusha ndinga mbili, moja ikiwa ni Range Rover na amemkabidhi huyu mkewe ambaye ni Wolper. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram ameonyesha magari hayo yakiwa yanawasili hapo nyumbani kwao na yakiwa yamepambwa na maua vizuri kabisa katika ishara ya Valentine, na akashusha bonge moja la ujumbe ambalo limeleta comments nyingi sana na kusomea hapa alichoandika Rich Mitindo. Wageni wangu wamefika salama. Valentine hii pokea kidogo changu insha Allah. Kesho Mungu atakubariki kikubwa zaidi ya hiki. Muhimu nivumilie tu. Upendo ni vitendo. Akawa ameweka emoji ya mikono kwa maana ya kushukuru, lakini pia alama ya kopa kwa maana ya upendo. Sasa Wolper amekuja amemjibu hapa. Ameweka kwanza kopa nyingi, akampigia makofi, halafu akaandika no more bags, ni magari tu, wananchi nimebatwa na Mswahili huku, nihurumie tu, thanks Baba P. Alafu akapiga tena makofi, yani kumpigia makofi Rich Mitindo. Sasa nimeona pia comments, nimemuona ndugu wa Diamond Platnumz Ricardo Momo amekuja pia amecomment, amesema umewapiga chenga ya doku kama mabegi vile, mara pa gari. Halafu akaandika maneno hapa Tabul Inzak Mislan Kabut, akaweka emoji ya kupiga makofi. Sasa nikasogea zaidi tena kuangalia nani mwingine amecomment, nikamwona Aunty Ezekiel rafiki wa Wolper, mwigizaji naye pia, naye akawa ameweka comment akisema mambo hayo wako wengi. Nimemwona pia Nifa akija ameweka emoji za moto akasema I'm so happy for sis Jack, alafu akaweka emoji za kopa. Sasa walo comment kiukweli ni wengi sana katika hii video ambayo inasambaa ambayo ameiposti Rich Mitindo ikimuonesha Wolper akipokea magari hayo, lakini pia kuna kijana ambaye anapiga tarumbeta, lakini pia wakifurahia wote kwa pamoja pamoja na familia yao. Unaweza ukaendelea kuicheki hapo. Una mtazamo wowote, weka comment yako hapo chini.